Lakini kuna ndugu zetu ambao ni wagonjwa, wako kwenye hospitali. Mwenyezi Mungu awafanyie taafifu ya afya zao, wapone haraka ili nao waendelee na harakati za kulijenga taifa. Namwomba Mungu ajalie katika masaa machache yajayo nitakuwa mkoani Kigoma. Bado masaa machache nitapumzika Tabora. Lakini jana nilikuwa Dodoma. Nilikuwa mkoani Dodoma, na bahati nzuri kuna waliobahatika kunisikia niko Dodoma, lakini kuna kijana alinipigia simu nikamwambia mimi niko Dodoma. Bahati nzuri akaja, tukawa tunazungumza. Katika mazungumzo tuliozungumza, nilimwahidi nitayazungumza leo. Mimi nilionyeshwa kusikitika kwangu na nikamwahidi leo nitazungumza haya ambayo mimi na yeye tulizungumza, na nilimwalika kuna sehemu mimi nitakwenda, nilitaka yeye naye tuweze kwenda huko ambako mimi nitakwenda kwa uwezo wa Mungu. Naamini atanikubalia hilo, tukikutana tutalizungumza hilo, na ni kwenda kusikia tu na kujaribu kubadilishana mawazo kutokana na mtazamo wangu na mtazamo wa wengine. Yuko yeye na mkewe. Mkewe ni muumini wa ARV, lakini yeye si muumini wa ARV. Yeye ni muumini wa 4A9. Na tokea tunafahamiana hadi jana ametimiza mwaka mmoja bila kula karanga, na haijawahi kushuka kilo yake hata moja. Kilo zake ziko zile zile 90. Kuna baadhi hupata uchovu. Binadamu sio chuma, hata chuma huwa kinapata kutu. Sasa kuna nukta moja, kwanza nilisikitika kwa kile kilichomtokea, lakini sio yeye na mkewe, kilichomtokea mtoto. Maskini ya Mungu, mtoto mdogo sana ndo kazaliwa, hana muda mrefu. Hapa ndipo mwanzo mwa nukta yangu muhimu sana katika nilomwahidi nitaizungumza leo, huenda na wengine.